Pongezi nyingi kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya kwa sekta zote za nchi hii. Mfano, shule zimejengwa kwa kasi sana, hospitali, miundombinu mbalimbali na kutuona wafanyabiashara kuwa na mchango mkubwa kwa maendeleo ya taifa letu. Kwa kifupi, ameupiga mwingi. Umoja huu wa wafanyabiashara Katoro ulianzishwa mwaka 1999 ukiwa na wanachama 150 chini ya mwenyekiti Maeka Nguno. Na madhumuni ya umoja huu, moja ni kusaidiana kipindi cha matatizo, yaani ukipatwa na msiba au kufiwa. Na hii ilionekana kuwa kuna umuhimu mkubwa sana wa kuungana pamoja pindi panapotokea kifo au vifo baina ya familia ya wafanyabiashara. Mbili, kuwaunganisha wafanyabiashara katika jamii moja yenye upendo na ushirikiano. Tatu, kutatua matatizo madogo madogo, yaani usuluhishi inapotokea kutoelewana baina ya mfanyabiashara kwa mfanyabiashara au mtu yeyote katika jamii. Nne, kupanua wigo wa biashara kwa kupeana mawazo na mbinu za kukuza biashara. Tano, kuwaunganisha kwa pamoja wafanyabiashara waliopo ndani ya mji wa Katoro bila kujali tofauti zao za kidini, kikabila, kisiasa, kikanda na kimkoa, ili mradi biashara wanazozifanya ziwe halali kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi wafanyabiashara wa eneo hili la Katoro ni wadau wakubwa wa maendeleo na ni watu muhimu katika kulijenga taifa letu. Katika mazingira hayo, tangu kuundwa kwa umoja huu mwaka 1999 tumefanikiwa au kuchangia maendeleo kama ifuatavyo. Upande wa ulinzi na usalama, tunawezesha matengenezo ya gari ya ulinzi katika kituo cha polisi Katoro tangu mwaka 2009 hadi 2023, maana nia yetu tunahitaji ulinzi ili kufanikisha zoezi la usalama na amani. Pamoja na hayo, umoja huu ndio tulijenga kituo cha polisi Katoro mwaka 1995. Pia kuajiri makampuni ya ulinzi ili kuimarisha ulinzi na usalama wa mji wetu. Pamoja na hili la kuimarisha ulinzi, tunalipongeza jeshi la polisi, kituo cha polisi Katoro na Buseresere kwa ushirikiano wao, kwa umakini wao mkubwa katika kuimarisha ulinzi na usalama wa mji wetu wa Katoro. Mbili, upande wa afya, tulichangia ujenzi wa kituo cha afya Katoro mwaka 2017. Sisi wafanyabiashara tulichangishana mchango wa kila duka shilingi 10,000 ili kuimarisha ujenzi wa wodi ya mama na watoto na wodi ya baba. Tulifanikiwa kupata kiasi cha shilingi milioni 6 kwa ajili ya ujenzi huo. Pia tumefanikiwa kuajiri vikundi vya kufanya usafi katika mji wetu wa Katoro, ambaye msimamizi wa vikundi hivyo ni Mzee Welelo. Tulifanya hivyo ili kuzuia mlipuko wa magonjwa. Pamoja na hayo, mwaka 2020 wakati wa corona, tulichangia vifaa vya thamani ya shilingi milioni 4,500,000 kwa ajili ya kujikinga na janga la ugonjwa wa corona. Tatu, upande wa elimu. Mwaka 2014 tulijenga madarasa mawili ya sekondari Lutozo, shule ya Mkapa matundu 4 ya vyoo na shule ya Lutozo matundu 4 ya vyoo. Kwa ujumla iligharimu kiasi cha shilingi milioni 25,400,000. Pamoja na hayo, huwa tunashiriki kuchangia michango kama wanajamii wa maeneo husika, kwa sababu sisi pia ni sehemu ya jamii. Pia kupitia umoja huu mwaka 2019-23 tulichangia maendeleo kwa kupeleka vifaa kwa kila shule. Shule hizo, moja, tulipeleka tiripu za mchanga shule ya sekondari Lutozo tiripu 14 zenye thamani ya shilingi 700,000. Pia kupiga lipu na floor darasa moja iligharimu kiasi cha shilingi milioni 1,810,000 na shilingi 500. Mbili, fedha kiasi cha shilingi 500,000 kilipelekwa kituo cha polisi Katoro kwa ajili ya matengenezo ya gari ya polisi. Tatu, tulipeleka shule ya msingi Mkapa tiripu 15 za mawe zenye thamani ya shilingi milioni 1,050,000 pamoja na tiripu 2 za mchanga zenye thamani ya shilingi 100,000. Nne, tulipeleka tofali 500 kwa shule ya sekondari Kilimahewa zenye thamani ya shilingi 500,000. Tano, tulipeleka tofali 500 kwa shule ya sekondari Ludete zenye thamani ya shilingi 500,000. Sita, tulipeleka tofali 1,000 kwa shule ya msingi Mtoni zenye thamani ya shilingi milioni 1. Saba, tulipeleka tofali 500 kwa shule ya msingi Mchongomani zenye thamani ya shilingi 500,000. Nane, tulipeleka tofali 1,000 kwa shule ya sekondari Mgunga na sekondari ya Brengahasi zenye thamani ya shilingi milioni 1.
Kwa jina naitwa Paulina Januari Wabela, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Bulengahasi. Mnamo mwaka jana mwezi wa 7 tulipokea shilingi 1,560,000 kwa ajili ya ukarabati wa ofisi, ambapo wafanyabiashara walituunga mkono kulingana na changamoto iliyokuwepo, basi wakaweza kutusaidia tukaweza kuweka madirisha mawili na mlango mmoja pamoja na ripu na ofisi, ripu ya ofisi pamoja na sakafu kwa kiasi hicho cha shilingi 1,560,000. Tunawashukuru sana kwa kweli, ingawa changamoto bado zipo. Wakati tunaendelea kusubiri mkakati wa serikali, tunaomba wadau mbalimbali, wafanyabiashara na wengine wenye mapenzi mema, pamoja na viongozi ngazi kata na shule mbalimbali, basi watuangalie pia kwa jicho la huruma ili tuweze basi walau na sisi kuweka mazingira vizuri kwa ajili ya kuimarisha taaluma na mazingira kwa ujumla.
Mwalimu Deus Muyanja Bonaventura wa shule ya msingi Simbachawene, mwalimu mkuu msaidizi. Kwa mwaka 2023 tuliwahi kupokea msaada wa tofali 1000 kutoka kwa wafanyabiashara, Umoja wa Wafanyabiashara Katoro. Huu msaada ulitusaidia kujenga vyumba viwili vya madarasa ambapo imebaki kupaua. Kwa hiyo imetusaidia sana. Tunawaomba waendelee kutusaidia kama shule. Matofali haya yametusaidia kumalizia vyumba viwili vya madarasa, kumalizia boma, ujenzi wa boma. Kwa hiyo ni kama tumebakiza kuwezeka tu.
Pia tulifanya utekelezaji wa mradi wa urekebishaji wa barabara za mitaa ya mji mdogo wa Katoro ambao uligharimu kiasi cha lita 1869.9 za mafuta ambayo sawa na kiasi cha shilingi 4,512,000. Hivyo kwa ujumla kuwa na gharama ya kiasi cha milioni 12,172,000 na shilingi 500. 9. Meza au na viti, yani madawati 160 yenye thamani ya shilingi milioni 10,864,000 ambayo yaligawiwa kwa kata 4 kupitia mamlaka ya mji mdogo Katoro. Moja, kata ya Magenge ilipatiwa madawati 20. 2, kata ya Nyamigota ilipatiwa madawati 20. 3, kata ya Rudete ilipatiwa madawati 60. 4, kata ya Katoro ilipatiwa madawati 60. 10, simenti mifuko 30 yenye thamani ya shilingi 600,000 ambayo ilipelekwa kata ya Kachigunga kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa jengo la zahanati na huduma kwa mama na watoto na kina baba. 11, kiasi cha shilingi milioni 1,359,000 kilitumika kukamilisha ujenzi wa darasa moja katika shule ya msingi Ibondo iliyoko kata ya Buseresere, wilaya ya Chato, mkoa wa Geita. Jumla ya vifaa hivyo viligharimu shilingi milioni 13. Hivyo kwa ujumla kwa miaka mitano tumechangia maendeleo kwenye jamii yetu zaidi ya kiasi cha shilingi milioni 56. Katika haya tuliyoyafanya na tunayoendelea kuyafanya kwa nia ya umoja wetu bila kulazimishwa au kushinikizwa na kiongozi yeyote, maana tunatambua kuwa ni haki yetu kwa manufaa ya watoto wetu, vizazi vitakavyokuja na kwa taifa letu. Tunaamini na kutambua kuwa nchi yetu inaongozwa kwa taratibu za kisheria. Sisi kama raia wa nchi hii au wanakatoro na wafanyabiashara wa Katoro, hatupendi kuona mwenzetu akivunja sheria za nchi au akionewa bila kuvunja sheria za nchi. Jambo hili linaondoa amani miongoni mwetu na kwa viongozi wa taifa letu. Ndugu mgeni rasmi, sisi si watunga sheria, kuwa labda tu wataalamu wa kujua sheria na katiba ya nchi yetu, japo haki fulani fulani tunazijua katika mazingira yetu. Kama wafanyabiashara wa Katoro na viunga vyake, tumekuwa na changamoto zifuatazo. Moja, kituo cha zimamoto kuwa mbali na eneo letu la mji mdogo wa Katoro. Ikumbukwe tarehe 17 mwezi wa 11 2020 tulipatwa na janga la moto la kuunguliwa maduka ya wafanyabiashara wanne. Changamoto tuliyoipata, gari la zimamoto halikufika kwa wakati, likafika limechelewa, lakini pia halikuwa na maji, pipe mbovu. Kwa kumbukumbu za wafanyabiashara, tulisaidiwa na boza ya mwekezaji mmoja wa hapa Katoro, la sivyo hali ingekuwa mbaya zaidi. Mbili, Gari la kituo cha polisi Katoro halikidhi kuhudumia mji wa Katoro kwa sababu gari lililopo ni bovu. Hata hivi karibuni tumewezesha matengenezo ya gari hilo, pia na majengo ya polisi hayakidhi. Tatu, miundombinu ya barabara kwa mji wetu wa Katoro ni mibovu, barabara hazipitiki kabisa. Nne, changamoto ya nne ni maji, ni changamoto kwa mji mdogo wa Katoro. Lakini changamoto ya tano, upungufu wa ajira kwa vijana. Tunaomba tujengewe chuo cha VETA hapa Katoro ili vijana wetu wapate ujuzi utakaowezesha kupata fursa za kujiajiri wenyewe. Changamoto ya sita, kuongezewa taa za barabarani kutoka Rumasa hadi Chibingo. Pia itapendeza zaidi endapo barabara za mitaa yetu kama barabara kutoka Buseresere kwenda CCM, CCM kwenda soko kuu la Katoro. Changamoto ya saba, sehemu ya maegesho ya magari tumekuwa tukihangaika. Changamoto ya nane, umeme kukatika katika. Changamoto ya tisa, mgogoro wa vibanda kati ya wafanyabiashara na serikali. Changamoto ya 10, tuliomba eneo la kujenga ofisi ya umoja. Lakini changamoto ya 11, tuliomba kuchimba kisima katikati, yani pale Kariakoo, kwa ajili ya kujikinga na janga la moto. Changamoto ya 12, mifumo ya ulipaji wa leseni, yani mfumo huu unaitwa Tausi, hupelekea mfanyabiashara kutumia muda mwingi kusubiri huduma hiyo. Changamoto ya 13, kulingana na ukuaji wa mji wetu wa Katoro, kuna baadhi ya huduma zinakosekana, mfano ofisi za kiserikali. Hivyo tunaomba tupatiwe halmashauri ya mji wa Katoro kutokana na wingi wa watu uliopo. Kwa machache haya, tunaomba ufumbuzi wa changamoto hizo, kwani ni muda mrefu